Huu ni mkutano wa pili wa wadau wa masuala ya mafuta na gesi pamoja na serikali. Mimi nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ujumbe wa Waziri Mkuu kwa siku ya leo ulikuwa ni kwamba nchi yetu imefanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kunufaika na sekta hii ya gesi na mafuta, na kwamba tumefurahi kwamba mkutano huu umehudhuriwa na watu wengi kutoka nchi mbalimbali duniani, makampuni makubwa ya mafuta na gesi, na mwenendo mzima wa matayarisho ya serikali katika kujiandaa kunufaika na tasnia hii ni makubwa. Kumefanyika mabadiliko mbalimbali ya sheria ya kuwezesha taifa kunufaika zaidi. Tumejiandaa kitaasisi, kimipango na mikakati. Kuna mpango mkubwa mkakati wa matumizi ya gesi kwa maendeleo ya nchi yetu. Kuna mipango ya kuanzisha viwanda vya mbolea na viwanda vingine vya kemikali ambapo gesi hii itatumika. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo ni mazuri na serikali imejiandaa, na bahati nzuri washirika ni wengi. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kwa nchi yetu kunufaika na tasnia hii.
Ndugu Watanzania na wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kumpongeza sana organizer wa kongamano hili Mr. Abdulsamad na wenzie na wadau mbalimbali ambao leo wamehudhuria kongamano hili la siku mbili. Kwenye kongamano nimewasilisha hotuba kama ambavyo pia mgeni rasmi Mheshimiwa Makamba kwa niaba ya Waziri Mkuu amesema. Sisi kwenye hotuba yetu kama serikali tumeeleza wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea kwenye sekta nzima hii ya gesi na mafuta. Kwa hiyo nataka niseme kwa kweli kama serikali tumeweka mazingira mazuri, na ndio maana leo kongamano hili limehudhuriwa, limevunja rekodi ya kongamano la mwaka jana. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ambayo serikali tumeyaweka, na sisi tumehudhuria, taasisi zote chini ya Wizara ya Nishati zipo hapa kwa sababu umuhimu wa kongamano hili la kutoa mwelekeo katika sekta nzima ya nishati ambayo inahusisha pamoja na gesi na mafuta. Kwa hiyo nataka niseme kwenye sisi ndani ya serikali hususan Wizara ya Nishati ambayo tunasimamia sekta nzima ya nishati, tumejipanga vizuri na tumefurahi kwamba wadau wetu ambao wengi wao ambao wamehudhuria kongamano hili ni wale ambao wana miradi yao, lakini wapo wadau wapya wamejitokeza. Nataka tu niwaahidi serikali itaendelea kushirikiana nayo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Kama mlipokuwa kuona leo, hili ni kongamano la pili ambalo nimeliandaa nikishirikiana na serikali, Wizara ya Nishati, TPDC, PURA, EWURA, TPSF, ATOGS, Association of Tanzania Oil and Gas na National Economic Empowerment. Kongamano hili vile vile limewahusisha wadau wote wenye miradi nchini kwa ajili ya kuonesha fursa kwa Watanzania wenzangu. Sisi tumejitolea sekta binafsi kuandaa mradi tukishirikiana na serikali kuonesha ule ushirikiano wetu baina ya sekta binafsi na serikali. Vile vinong'ono nong'ono vinavyosemwa nje kama sekta binafsi hawashirikiani na serikali, mmeona wenyewe tuna zaidi ya mataifa 75 yametoka nchi mbalimbali duniani yamekuja hapa. Mmeona list, kuna watu wamekuja na private jet zao hapa, zaidi ya private jet 5. Hii inaonesha dhahiri kwamba Tanzania is ready for the business. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa Tanzania wa mjini, vijijini, waamke kuchangamkia fursa zilizopo. Kongamano hili litaonesha opportunity zote na fursa zote zilizopo katika miradi mbalimbali, miradi ya LNG, miradi ya bomba la mafuta, miradi ya gas distribution ambao TPDC wame showcase, pamoja na miradi mbalimbali, Port of Bagamoyo, Port of Tanga, wote wenye miradi wako hapa. Watanzania wenzangu, tuzitendee nchi haki, tujitendee na sisi wenyewe haki. Tumefanya vya kufanya, tumeshirikiana na serikali na wadau wa sekta binafsi kuleta haya makampuni. Tunaomba wafanya biashara, media, wanahabari wote mjitokeze na muweze kusambaza habari. Miradi ipo hapa, kuna si chini ya bilioni dola 50. Hawa investors wote wanao hii miradi, wamekuja wengine wanataka miradi mbalimbali.
Mazingira, opportunity, kuna mama ntilie humu, insurance, kuna catering, kuna wanahabari, kuna you name it. Kwa hiyo mi naomba mchangamkie hizi fursa. Hili ni kongamano la pili, tutakuwa hapa kwa siku 2. Tunahamasisha Watanzania wote tusikae nyumbani, tuje hapa, kuna exhibition pale zipo.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Zanzibar sasa hivi tumejiengage katika sekta ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta, na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, my speech, kwamba sasa hivi sheria ile ishapitishwa kutoka Novemba 2016 na tumeanza tafiti mbalimbali kutumia full sensor gravity survey, lakini sasa hivi tunafanya seismic survey kutumia 2D. Kwa hiyo utafiti ule unaendelea. Tumekatiana mikataba na wenzetu wa RAKGas kutoka UAE ambao sasa hivi tunaendelea nao, lakini jitihada hizi ambazo tunakwenda nazo tunaamini zitainua hali ya uchumi wa Zanzibar, lakini Tanzania kwa ujumla, lakini ni fursa kwa vijana wetu katika masuala mazima ya kukuza ajira kwa vijana.